Mungu wa Pastor Caleb, upeane mtoto wangu nguvu nisipate hii aibu.
Hey! Hey! Kumbe mamangu ananiombeanga hivi. Yaani ikifika jioni, sasa wacha tuseme ikifika jioni, sasa watu wanalala, wewe mimi ulikuwa unalala kwa kiti. Kijana yako ukiona anaingia na bibi yake kwenda kwa bedroom, unaanza kusema katika jina la Yesu.
Pastor, mimi nimetendewa.
Umetendewa nini?
Nilikuja Ekero kama mtoto wangu stima imekatwa kabisa.
Stima. Kenya Power.
Kabisa.
Walikuwa wamekata stima. Walikuwa wametoa transformer iko ama
Imekatwa total. Hakuna kabisa, vita ilikuwa kwa nyumba, hata msichana alikuwa aende.
Na mita ilikuwa. Lakini mita ilikuwa, si ndio?
Pastor, ni maajabu.
Sema.
Saa hii natarajia mjukuu.
Lakini stima ilikuwa imeenda.
Ilikuwa imeenda total.
Kabisa.
Kabisa, nikaenda Nairobi kutengeneza amani, haikuwezekana.
Yaani akaenda kwa Kenya Power kutafuta mafundi wa Kenya Power, haikuwezekana. Hey! Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu raha tele.
Amen.
Sai
Ninatarajia mchukuu, hata nimepigiwa simu hapa tukiwa na hao wasichana, nimelala hapa kuanzia Friday. Wananiambia wakati wowote nipande gari niende kuchukua mjukuu.
Anytime Bible zimewaka, njoo uone mwangaza vile imewaka.
Anytime. Ai.
Hata kwako kama stima ilienda, irudi leo. Irudi leo. Kama mpango wa kanda alikatalia hiyo stima, nitakata hizo waya zote.
Pastor, nilikuja Ekero nikakueleza nikilia kwa sababu msichana alikuwa ameshafunga anaenda. Nikaenda Nairobi kutengeneza amani, haikuwezekana.
Na msichana ni wako ama kijana ndio wako?
Kijana ndio wangu.
Okay.
Sasa msichana ni wa wenyewe, lakini sasa ako kwa boma yangu, alikuwa anaenda. Nikasema sasa mimi huyu mtoto msichana akimwacha nitamfanya namna gani?
Nitatoa wapi mwingine kama huyu?
Nitatoa wapi? Na hata kijana alikuwa anasema kujinyonga.
Ningepata mama mkwe kama huyu. Ah. Hey! Mama mkwe anatetea msichana asitoke kwake.
Ndio pastor.
Ukaenda kutengeneza amani ikashindikana.
Ikashindikana.
Ukakuja Ekero.
Nikapanda kukuja Ekero.
Alafu
Pastor uliniombea.
Ehe, after prayer.
Na ukasema kijana anaitwa nani? Nikakwambia anaitwa Dennis Mtimba.
Ehe. Sikumbuki mimi jina sababu naombeanga watu wengi.
Hauwezi kukumbuka pastor.
Aha.
Sasa mama huyu Judy akaniambia, enda kwa mama umuulize kama unaweza chukua mchanga hapa.
Ehe. Aha.
Sasa nilienda tu kwa kona Ekero nikachota mchanga yenye wanafakianga tu chini hapa.
Ukachota tu.
Nikachota tu hiyo mchanga.
Aha.
Sasa wacha niseme tu kweli ni
Wewe sema ikutoka umeshapata nafasi ya ushuhuda, sema.
Niliiba hii nini damu ya Yesu.
Ukaiba damu ya Yesu?
Nikachukua mbili.
Mwizi takatifu.
Sasa nikamwaga kwa chupa kidogo.
Aha.
Nikabeba na anointing mpaka Nairobi tena.
Ukabeba na anointing mpaka Nairobi.
Nikaenda na hiyo maji na mchanga na hiyo damu ya Yesu.
Ukaenda na damu ya Yesu na udongo wa miujiza na anointing.
Yes, nikaenda Nairobi.
Aha.
Sasa mtoto wangu nikaishi tu hapo. Akatumia tu kwa siku 7. Nilikuwa naweka kwa maji ya kunywa, naweka kwa maji ya kuoga. Nasafishia manguo zake nikiomba tu nikisema Mungu wa Pastor Caleb, upeane mtoto wangu nguvu nisipate hii aibu.
Hey! Hey! Kumbe mamangu ananiombeanga hivi. Yaani ikifika jioni, Sasa wacha tuseme tutoke. Ikifika jioni sasa watu wanalala, wewe maybe ulikuwa unalala kwa kiti. Kijana yako ukiona anaingia na bibi yake kwenda kwa bedroom unaanza kusema katika jina la Yesu. Yesu we. Yesu we. Yesu we, umenitoa mbali. Yesu. Yesu we. Yesu we. Yesu we, umenitoa mbali. Yesu we.